Karibu tena mtazamaji wa Sanga Media TZ. Kipindi cha pili kinaenda kuanza sasa, mechi dhidi ya Kinyamwezi FC Matuno FC, bao ni bila kwa bila. Anza mpira vizuri juu pale, piga juu kwa Isa anakimbilia, unakuwa anafanikiwa kuzuia vizuri, anapiga cross pale Wajuko, piga enda vizuri kabisa, nini bado piga gol! Bala anaandika bao la kwanza. Mituno kama alikuwa amezubaa hivi, hawaelewi imekuwaje. Goli la kwanza kwa Kinyamwezi, Mbala anapiga vizuri kabisa pale, bao ni 1-0. Ndugu mtazamaji, Kinyamwezi wameanza vizuri kabisa kama mwanzo. Hata kipindi cha kwanza walianza hivi, sema alishindwa kuandika goli. Kipindi cha pili kimeanza vizuri kabisa na wamepata goli. Mbala anatanguliza Kinyamwezi FC, bao ni 1-0. Ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, 1-0. Anza mpira vizuri Mituno, lisha moja vizuri kwa midfielder yake, inapigwa juu, control nzuri kwa captain. Captain anatani, watu wana block mpira vizuri, wanaondoa. Zungu ana dribble pembeni ya uwanja, namna gani pale, wakazi anacheza vizuri, anapiga mbele huku kwa Mbala, watu wanazuia, wanajibu vizuri Matuno. Tuno piga pasi fupi fupi, piga tena ndani juu kupira, anakwenda pale magari pale, piga nje pale. Zungu alizembea kidogo, akazidiwa kasi na nguvu na steka Mituno, ila alikosa maarifa kulenga lango. Wako salama Kinyamwezi, 1-0. Kinyamwezi wanaongoza. Ndugu mtazamaji, bila kusahau hii ni Academy Kebby Cup inayokujia mashindano ya kila mwaka. Hii ni hatua 16 bora. Faulo inapigwa kwenda lango la Kinyamwezi na kadi inatoka pale. Faulo inaenda kupigwa pale kwenye lango la Kinyamwezi. Refari anampa kadi ni kampa kadi ni wakazi pale. Kadi ya njano imeenda kwa wakazi. Fullback ya kulia ya kushoto ya Kinyamwezi FC. Naenda kushuhudia faulo mbili za hatari kwa kutoka kwa Mituno. Ngoja tuone na hii itazaa nini. Pigaji ni yule yule, piga moja maridadi pale, gol! Faulo tamu kabisa pale, imekuwaje sijui pale kwa Malicha, anajilaumu. Faulo nzuri sana, free kick tamu kabisa, magoli ya haraka haraka tumeshuhudia ya mapema kabisa kwenye hichi kipindi cha pili, 1-1. Ndugu mtazamaji, Matuno anasawazisha goli ile, free kick moja tamu sana. Nimekwambia ndugu mtazamaji toka mwanzo, wana set piece wao teka special, na ndo yule yule aliyepiga ya kwanza goli akamalizia mchezaji likakataliwa offside, na huyu ndo kafunga tena, bao ni 1-1. Pia unaanza kule, anabutua mbele Kinyamwezi, kipa anadaka vizuri, anarudisha tena huku huku juu, wanaenda Mituno. Mituno sasa game imechangamka 1-1, ndugu mtazamaji. Faulu anachezewa wakazi pale na refari anaamuru upigwe mpira wa adhabu kuelekea lango la Mituno. Faulo goli la Mituno FC limekuwa kama alikuzaniwa, lakini mimi niliona toka mwanzo golikipa Malicha wa Kinyamwezi FC sio mzuri kwenye kudrive na kukamata mipira. Piga faulu maridadi kabisa.
Piga mbele huku, Mituno anamiliki mpira. Piga huku kwa captain, ana control nzuri maridadi. Piga achia moja mbele. Pira tena mbele. Safi sana stopa pale. Anapiga juu huku, inajibiwa kwa kichwa na center ya Mituno. Anachukua tena mipira. Faulo. Ametegeshea pale. Anza tena moja kwa Edwin. Edwin ana control, anachukua kwanza. Wanakataa vizuri kabisa kabisa pale Mituno. Tulia anapiga pasi pembeni kule kwa fullback yake, anaonua mbele. Inajibiwa kwa kichwa na striker alimsukuma pale, ila referee amepeta. Zungu kimo chake kinamlazimu kufanya madhambi mipira ya juu. Mbala na control nzuri. Nice one. Shoot pale, piga mpira nje pale. Ametuliza vizuri sana. Mbala ni mchezaji hatari kwa Mituno, inabidi wawe naye makini. Weka mpira chini kwa kipa Mituno. Taratibu kabisa kwa. Mpira unaendelea ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, na hii ni KB Academy Cup hatua 16 bora. Bao ni 1-1, Mituno 1 na Kinyamwezi FC ni 1. Mpaka sasa tumeshuhudia mabao mawili safi yasiokuwa na utata kabisa. Anatani vizuri kabisa Edwin. Referee anasema nini pale? 4. Lakini angeacha kama advantage ingekuwa nzuri kwa Kinyamwezi, sababu Edwin alikuwa tayari kashaangalia lango la Mituno. Na kwa free kick pale inapigwa kwenda kwenye lango la Mituno FC. Pigwa pale vizuri na control yuko anarudisha ndani tena vizuri. Bala na control tena. Namna gani pale wanazima shambulizi hilo Matuno anacheza vizuri maridadi kabisa Zungu pale. Mpira wa kurusha. Control nzuri pale Zungu mtata kidogo, kapambana vizuri kabisa tu anaondosha mbele. Edwin anahangaika na mpira, center anacheza vizuri. Captain anaosha mbele huku. Wana mpira ukimbilia pale. Cheza maridadi kabisa Malicha. Anapunguza pressure kidogo kwa wachezaji wake. Anapiga mbele huku. Wanajibu kwa kichwa wachezaji wa Mituno. Mpira wa kurusha. Anaenda kukimbilia mpira ule Mbala. Achukua mpira anarusha, anamrushia Dula. Dula kwenye control. Anachapa mchezaji wa Mituno Dula bado kaka mavu. Anaenda naye mbele pale. Nini pale? Mpira umetoka ule na ni kona. Cheza maridadi kabisa Dula pale. Pigwa kona ile, bado mchezaji wa Mituno ule uko nje pale. Anyanyuka na anarudi ndani kuzuia. Pigwa kona ile na Mbala. Mbala anaenda kupiga kona ile. Ni Dula, Dula anaenda kuchonga kona ile. Anapiga ndani. Hatari ilikuwa ile. Ilikuwa unaingia mwenyewe mpira, sema mita chache umetoka nje. Bao ni 1-1. Chukua taratibu pale, kipa Mituno anaenda kuweka chini mpira ule. Ni goal kick. Laza Uswahilini, ndugu mtazamaji. Hii ni Sanga Media TZ. Usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare video zetu. Piga mbele kule, anarudisha vizuri tu, ana control vizuri pale. Isa Isa anapiga mbele kule kwa Mbala, anatafuta Edwin, Edwin na nice touch. Edwin anachukua pili, mstari pale, cheza vizuri kabisa Edwin pale. Nini kimetokea pale? Block nzuri kutoka kwa center half ya Mituno.
Alimvika mtu kikoi akatani nice kabisa pale, pia ni kona inapigwa kona pale, hatari, bado bado mauzauza kwenye lango la Mituno, inapigwa kupembeni, narudishwa tena, mpira ni kona, mwamuzi anasema ni faulo, kamchezea mazambi mchezaji wa Kinyamwezi. Kuwa nzuri kabisa. Edwin alifanya kitu kimoja cha hatari, alimpiga mtu kikoi akatani vizuri, akatisha kama anapiga, akadribble, akaweka tena mbele kidogo, akashooting beki wa Mituno vizuri, alikaa maridadi kabisa, akaliweka lango lake salama. 1-1, ndugu mtazamaji, pigwa faulo ile kwenda kwenye lango la Mituno FC. Dula anaenda kuchonga faulo hiyo. Anapiga faulo hiyo, bado hajapigwa ndugu mtazamaji. Anaenda kupiga, anachonga zuri kabisa, inagonga, inarudi ndani, anatani tena pale, anafanya nini? Anapokonywa mpira, counter attack. Mituno anaenda mbele, inapigwa pasi isiyokuwa na macho, ana block vizuri kabisa championi. Bado mpira wa kurusha pale umetoka. Anakaa chini pale, anadai misuli imemshika mchezaji wa Mituno pale. Huduma ya kwanza inahitajika uwanjani. Misuli imemshika. Mechi imekuwa ya kasi dakika mbili tatu hizi. Kinyamwezi wanafika sana golini mwa Mituno, ila bado hawajafanikiwa kuongeza goli la pili. Mituno wana block defense line yao iko vizuri. Mchezaji inaonekana anashindwa kuendelea na mchezo na wanamkokota taratibu taratibu kumtoa nje ya uwanja, mchezo uendelee. Naona hawezi kuendelea na mchezo, kaumia. Namba nani huyu? Ni Hasani, Hasani kutoka Matuno hawezi kuendelea tena na mchezo. Kocha anaamuru mchezaji kutoka benchi aanze kupasha misuli na kuingia. Hawezi kuendelea na mchezo, ndugu mtazamaji, kama unavyoona. Ni 16 bora Kebby Academy Cup, Kinyamwezi wakicheza dhidi ya Mituno FC, bao ni 1-1 mpaka hivi sasa. Kipindi cha pili, mpira wa kurusha wanaurusha Kinyamwezi kuelekea lango la Mituno. Champion anachukua jukumu la kurusha mpira huyo. Anaingia mtu kuchukua nafasi ya Hassan, anarusha vizuri mpira ule, unajibiwa wa kichwa, anarudisha vizuri beki wa Mituno, piga nice moja touch nzuri sana, piga mbele, ana nguvu, ana kasi, anapiga tena ndani vizuri, wanarudisha vizuri kabisa, toa control mbovu, inarudi tena kwa mchezaji wa Mituno, anakata pale, refari kaona faulo. Kadi ya njano inaenda kwa Twa. Kapewa kadi ya njano ya pili, sema mwamuzi ameshindwa kuona. Hii ni kadi ya njano ya pili. Nyekundu inatoka kwake. Kadi ya njano ya pili hiyo. Kadi nyekundu inaenda kwa Twa pale. Yuko sahihi refa. Kadi nyekundu njano ya pili. Kadi nyekundu inatoka. Twa amini macho yake. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu inaenda kwa Kinyamwezi. Twa second yellow card inamtoa nje kwenye mchezo kwa kadi nyekundu.
Mwamuzi ana maongezi tena kuendelea kuongea. Kadi nyekundu na kwa faulo pale, anaenda kupiga mchezaji yule yule teka wao. Kama unavyojua michezo ya Swahilini, kagoma kutoka, japo wachezaji wenzake wanamwambia bwana, ni mpira, fair play, kaa nje, kaa nje, kaa nje. Mchezaji anasimamisha mpira kwa muda kidogo, kagoma kutoka, anataka kumpiga refa, jambo ambalo sio la michezo. Amecheza faulo ya wazi na kadi ya njano ya pili kwake. Ni mchezo huu, ni mchezo tu, fair play inahitajika kwenye michezo. Wa Mituno FC sasa wako pungufu Kinyamwezi, pungufu ya mchezaji mmoja zile ya Mituno. Piga follow nzuri kabisa kama bado wewe rudishwa pale, kipa rahisi kwa golikipa ile Malicha anaanza tena.